Something small and we go. I was the clinician or the medical practitioner wa mama since 2011. Tangu nimalize shule, mama hakuwa anapenda kwenda hospitali kutibiwa kabla sijampeleka ama kumuinstruct. It was her norm. Na angeniambia huwezi tibu watu wengine kama hujanitibu. And I did my best. The day she was passing, my mom was healthy. She had medical condition. We did not print the books za eulogy because tuliona zitakuwa so costly. We had a lot about mom. So tulilete what we call QR code. Iko kwa flyer hapo, ingine iko hapo, and it can also be projected on the screen. Those who have smartphone, you can do the scanning of QR code and then you get the eulogy of mom. Na kuna karatasi wengine walipewa hiyo karatasi ukiscan, just hata usikae nayo, just scan and give a neighbor mwenye ako nayo, then you scan and you get the eulogy of mom in your phone. Things are digital, huh? So hivyo ndilivyo. So mom alikuwa na magonjwa kadhaa tunaita chronic conditions, eh? Na tulinakili kwa eulogy, but I'll go briefly ili mjue, but they were well contained. Mom was asthmatic and was diagnosed in Mumias Dispensary, currently Mumias Model Health Center, na ameishi na hiyo ugonjwa before I was even born. Nilimpata nayo. Akaja akadevelop peptic ulcer disease because of the constraint of life she lived. Mama lived a life of struggle to make us be where we are. And that is why I told my brother engineer that we have to send mom in a style. Kama alitufikisha hapa na alipasua kuni, akatengeneza chungu, akatengeneza sisal, akalala njaa so that I can be a clinical officer. Then you are an engineer. We have evangelist and reverend. Then mama should go in style. Isipokuwa ametuacha kama tunataka kumfanyia mengi, mengi sana. I think God aliona hivi tunaweza fanya vitu zingine tukatoka kwa njia yake, akaamua kumchukua. But we wanted to do a lot to our mom, just to say thank you to what she had done to us. Eh? That disease, Mama will develop also in early 90s. Now it was diagnosed in Kakamega, provincial by then, provincial hospital. Now that time in 2000, akakuwa diagnosed with hypertension. Na akakuwa kwa management ya madawa till her demise, and she was doing very fine. Na alikuwa ananiambia daktari, the only thing you can do ni kununua madawa na mimi nitafanya kazi ya kumeza. Hivyo tu ananiambia, na siwezi kosa, na alikuwa ameset alarm ya masaa yake ya kumeza dawa. She came and developed cataracts in 2012. Tukampeleka Tororo, that is St. Benedict, kafanyiwa upasuaji, macho ikapona. Unfortunately, 2019 akadevelop glaucoma on the right eye, ambayo tulienda Sabatia na akaanzishwa medication. Lately in 2021 she was diagnosed diabetic na ikamchosha moyo, but nikamu-encourage. That was in St. Mary's, then lately confirmed at Matungu County Hospital, Sub-County Hospital. All of these conditions I've managed to contain them. Na mama alikuwa na madawa ya hiyo magonjwa yote every day, every day, hakuwahi kosa.
Na nilikuwa ninamwambia usiangalie kwamba natoa pesa, because uliweka pesa kwangu na nitatumia pesa kwako. And she was a good patient, very good. Ukimletea dawa, she will follow instruction, she'll take it. I came here the day before she died. That was on Thursday night, I think so. Na tukasimama kwa uwanja na akaniita. In fact, hiyo siku moyo yangu haikuwa karibu naye. Sikujua kumbe Mungu ana communicate. So I just came, nikamuona, nikapaki pikipiki huko kwangu na nikashuka nikaenda kwa shamba yangu kuangalia hiyo mahindi. When I came back, nikamsalimia, nikamwambia tuingie kwa nyumba tuombe. I always pray for her when I come. Na tukaomba, akasimama na mimi hapo nje na akaniambia, kijana wangu, naomba nikuambie asante. Umepambana na hii mwili mpaka umeiweza. Amoke. Hii mwili hainisumbui, roho iko smart. Naomba tu nikuambie asante. Nikamwambia, kwa nini unasema hivyo mama? Akaniambia, I'm very happy. Chenye sasa labda kitanisumbua ni chakula because ya sukari. Sasa hata ukilete chakula mingi nitakuwa wa kuchagua chagua kukula. Nikamwambia is okay, we shall try ile kidogo yenye utakula utapata. Saa 8:43 AM akanipigia simu, akaniambia, kijana wangu, kifua yako hii ya asthma ilikuwa inaanza kunisumbua, lakini nimemeza dawa na ikafunguka, lakini nimeona kitu sijui ni nini, siwezi kukojoa na siendi choo. Na nikamuuliza, na hii usiku unataka kwenda choo ama what was it? Akaniambia sijui kwa nini imetendeka hivyo, lakini kifua imefunguka but I cannot pass urine, eh? Na nikamwambia take warm water na unipigie tena simu, unaendeleaje? Tuko tu hapa wote, yeye ako kwa nyumba yake, mi kwa yangu hapo nimelala. Haikuisha dakika 5, simu ingine ikapigwa. Kureceive hiyo simu, it was my sister Pamela talking. Nikakuwa worried, nikasema mama amekufa. Nikatoka mbio kwa malazi kwenda kumuona. Kufika, the only thing she told me, mtoto yangu, moyo inanifinya kwa kifua. Na nikashtuka. Kasema it is done. Kama anasema moyo inamfinya, then it means hii moyo inataka special unit ICU immediately. Na nitafanyaje na ni usiku? So nikaanza kutafuta the way nimpeleke hospitali. Nikaamua liwalo liwe, wacha nipige my sister tume ambulance kutoka Matungu na mimi naye niamuke tu na pikipiki. And I told my wife, lea mama, twende. Tukafika kwa barabara na akatuacha. And I did not tell them, kwa maana wangepiga nduru na ilikuwa saa 9 ya usiku. So nilingoja mpaka gari ikanifikia, but I was still riding. Lakini mimi nilijua ameniacha. So gari ilipofika tulimweka tu kwa gari. Nikafungua macho nikaona already she's gone. And I told her, whoever was driving, kimbiza haraka ufike Matungu, because sikutaka kumwambia. So akafika Matungu na mimi nimefuata na pikipiki. Kuingia nikapata my sister Lilian ametungojea. But when I reached there, ilikuwa kulia. Mtaniruhusu tu muone machozi yangu, because I love mom. Nilimpenda and I did my best to her. I wanted her to live.
Alinipa wosia kadhaa. She told me, "My son, wewe ndio mzee unabaki kwa hii boma. Take care of your siblings. Hata kama ni wadogo wakubwa wako na wewe ni mdogo, you are a man of God. Mungu atakupa wisdom ya kuwalea." Akaniambia, "Your brother engineer," hiyo point amesema sijaona watoto wa kuniita uncle, make sure anapata mke na sio atumtafutie. You know how to go on your knees, pray, Mungu ampe mke mzuri. Na akaniambia na kuacha kwa changamoto kubwa. You know these words aliziongea 2 months before her demise. 2 months, na sikujua kumbe ananiaga kwenda. Akaniambia, "Nimekuacha kwa changamoto kubwa sana, but God is powerful." Na alikuwa ananiambia hakuna kinachomshinda Mungu. With God everything is possible. So ukiona umelemewa, don't run to people. Go on your knees and pray, and God will bring a person mwenye atakupitishia hiyo shida yako. Hiyo ndio ilikuwanga story yangu na mama. She bought me a Bible when I was a youth. Till today, the only book that I interact with it much is the Bible. I have no other book that I read much than the Bible. And she has been a woman who has taken care of us, taking care of 10 children. As a single parent is not a joke. And all of them educated through her hard work. Hatukuona mtu akikuja hapa ambaye tutaita baba mwingine ambaye atatusomesha. Baba tuliona alikuwa mama na alitupa chakula na tulikuwa tunakula in surplus. In surplus indeed. Anakuambia kula chakula, mgeni akiingia pia atapata, na mtoto wangu hawezi lala njaa. So hiyo ndio maisha nilikuwa nayo na mama, and I loved her very much. Mama Nereah was a good friend, not just a mother, was a good friend. Na alipenda wake zetu sana, na hata ningemwambia nimekosana na msichana wako, angeenda aniambie ya kwamba ishi vile niliishi na baba yako, na mimi sikuona vile waliishi na baba, so I don't know how they stayed. Nikamuuliza, na uliishi aje? Ati mimi kama amenichokoza nilikuwa nakimbia. Sasa kama unaona kimeumana, usijifanye mwanaume, unatoka unasonga kando, unalilia Mungu na analeta amani kwa nyumba. That is what my mom used to tell me, and it was wonderful to interact with her. Alinifundisha mambo mengi yenye hajafundisha hao. I can't talk about them. Siwezi, ni ngumu. Nikianza kuongea nashindwa. So tunasema ya kwamba alifanya kazi ya Mungu. Kanisa iko na hiyo ujumbe na witness. That's why they are here, many of them wanajua wataongea, isipokuwa ametuacha na hiyo silaha ya kujua madhabahu ya Mungu. And that is the only thing I say that mom left to us as an inheritance. Otherwise, I love you all people. Mama Nereah, we love you. Utembee salama safari ya mbinguni. You are arrested that you will be there. Na taji yako Mungu ndiye anajua. Asanteni sana.
Baba Askofu na wachungaji, tuko na mtu tu mmoja na ni mjukuu wetu.
Thank you, leaders of the church. According to our program, we had three executive summaries for Mom, and one is from the grandson, Luke Praise, that is the firstborn to my brother Nelson, and another one is a granddaughter. She happens to be in Australia. She will be with us through online connection. So allow me to
Praise God. Praise God once more.
Okay, you can connect, Sela.
Okay. Church, can you hear me? 1 2 1 2. Can you hear me?
We are with you.
Hello? Can you hear me?
Hello. Yes.
All right. I'm live and streaming. Okay. Church and fellow mourners, good afternoon in Kenya and good evening from Australia.
Good afternoon.
My name is Sela. Mi ni mtoto wa Reverend Clois. I'm going to give a tribute about my grandmother. I know like kwa matanga watu wanaongelea zile vitu zenye mtu aliwafanyia, lakini mimi ningetaka kuongelea kwa about my grandmother Kuhu Nereah. I will not take a lot of your time, so I'm just going to do my tribute in 3 good minutes. I will say I was her favorite grandmother, but my grandmother had such a big heart that all of my nieces, all of my cousins will say they were her favorite. That's how amazing Shosh was. Like, kila mtu angeenda kwa Kuhu angechukua kwa kidhani yeye ndio the best grandchild ama the best grandson ama the best granddaughter. So si tulikuwa tunamuita Kuhu. My favorite memories of Kuhu ni Kuhu alikuwa ana hug mtu. Kuhu alikuwa ana kuhug hata hutaki kumwachilia. I left Kenya 3 years ago and I remember Ndevlo mwakashina, and then Kuhu will be like, "Ewe, we vlo mwaka kwa Kibaki yari president," ama she will say things like, "Omwaka kwa wevulwa Sela El Nino yari ni kuitsanga inzala yari nyingi," and Shosho will really, really help you narrow down the dates and you will really figure out what was going on. So Shosho was really smart. Another thing about Shosho is Shosho valued education. All my cousins are really educated. Like hiyo familia yetu, as much as Shosho hakuwa na degree, wajukuu wote wako na degree, wengine wako na masters, wengine wako na PhD. Shosho alikuwanga anasema kila mtoto lazima asome. Hata kuna time nilikuwa naulizanga my sisters, Kuhu kwani anatoanga wapi time? 'Cause Shosho had 10 children. So can you imagine among 10 children, kuna mwaka mngezaliwa 3 cousins in the same month. Shosho ataenda kutembelea mwenye amezaliwa St. Mary's, ataenda kusalimia mwenye amezaliwa Msanda, na ataenda kusalimia mwenye amezaliwa Butere. Shosho had like 24/7 hours on her hands. Shosho was a staunch Christian. Kila mtu kwa familia yetu amebatizwa. Mimi I went through confirmation. Ungeanguka kwa shosho yangu angekuuliza, "Sarah, wareba kwa mkono lomoshiri?" And she will show up and she will be there and she will be there through baptism and she will be there through confirmation and she will be there through everything. Shosho was a staunch Christian. Efwe khwatsitsanga ebuyumbu nomundu akorwa Sela tsire buyumbu, lakini Jumapili niula omundu alakutana nawe khunjira okhuba yari abola abana batsia Sunday school, abaraka batsia English, niwakharebakho mukhono onyala watsia imisa yosi yosi. Alafu kuku yari abola Jumapili munzu mwaye simukhola ikasi ta, mulatsia mukanisa khukhalakekho fyakhulia, mulacherera, mularia, mukone.
So Shosho was a staunch Christian. Yesterday when I was listening about tributes and I heard that Shosho founded Enyapora Church, I was really impressed because nishaenda kuomba na Kuhu Enyapora, and Kuhu was very proud. Aliniintroduce kwa marafiki zake, engorwa mungumbuka, lakini omukhana mwimbikiti wa Lois yalama inanyu kuku niasaira, alafu kuku yari amanyisia abana baye mwana anje nomudaktari ari Nairobi ariena. Shosho was a prayerful woman. Na kanisa ya Enyapora, mi naweza kuambia asanteni sana kutembea na nyanya yangu, asanteni sana kukuwa na shosho yangu juu mlimpatia purpose in her final years. All the grandchildren can attest that Shosho will call us and tell us tunajenga kanisa, unaweza tupatia nini? Na shosho hange kulazimisha kutoa kitu, ungetoa tu mwenyewe. Another thing about Shosho, she was very smart, she was a clean woman, and she was very forgiving. Omundu yakharangire kuhu, lakini Jumapili nyula kuhu nakutana naye khunjira bora mlembe mlembe cha Nyasaye nimba mmalani. Kuhu wanje yari achama amani sana sana sana. Nemalanga kuhu yari omukristo, kuhu yari amanya okhufwa khwitsanga, kuhu yabolanga kuhusu her death every time. And I just never really thought she will die. Because to the congregation today, I want to tell you, hapo penye umekaa, ule mtu mwenye unapenda sana, akienda leo, umemwambia kila kitu unataka ama hujamwambia? Jukuhu alikuwanga ananilazimisha, ananiambia, Sela, nefwa olisoma buloli bwanje. I will laugh, nibola, lano na mkoa wenye kufua tena, so fuakho isaino tawe. But Shosho knew her day was coming. Shosho was very tired, and Shosho will tell me, mwana anje mubiri kwa chonya, kwa chonya, lakini no moyo sakushiriwo. So today I am just asking you, every mourner who is there, huyo mtu mwenye unapenda sana akienda leo, unajua umemwambia kila kitu, are you ready to lose them? Because for me, I just thought ukipenda mtu venye mimi nilipenda nyanya yangu hawezi kufa. Alafu nikimalizia, Kuhu alikuwa mtu anapenda amani sana, alikuwa mtu anajua siku yake inakuja, alikuwa mtu anapenda kusamea. Mimi nimezaliwa na roho ya Kuhu, ukinikosea siwezi jibishana na wewe. Kuhu alikuwa mtu anapenda amani. So I remember when Shosho died and I was talking to Elphas in US, and Elphas told me, I have booked my flight to Kenya. I told him, I do not think I want to go because I left Shosho when she was alive. I do not want to see my grandmother in a casket. And it's been really hard for me. But I have really come to understand that if I was feeling this much pain, my grandmother was in way much more pain because she has lost many more people. And I have really come to make peace with it. I have really come to understand the meaning of celebration of life. And as a Christian, there are these two verses that have really, really, really helped me, especially being abroad. It's really lonely out here. It's just been me and my friends. And my friends have been asking me, how come the congregation is like 700 people? She must have been a very amazing person. And I told them she was an amazing woman. If I could ever even be the half a woman she's been, I would have lived my life to the fullest. So, fellow mourners, John chapter 14, verse 1 to 3 says, Do not let your hearts be troubled. You believe in God. Believe also in me. My Father's house has many rooms. I am going there to prepare a place for you. So, Shosho, today I am going to let you go, knowing that You're preparing a room for me. Another second verse that has really held me down is the soul of the righteous are in the hand of God, and no torment will ever touch them. In the eyes of the foolish, they seem to have died, but they are at peace. Shosho was at peace. She knew her death was coming. She made peace with everyone. This year has been amazing. Shosho has made peace with everyone. Shosho celebrated everyone. Shosho was just showing up for everyone. And one thing about my grandma, hakutaka kugonjeka. Alikuwa anasema esendenya inyanga yanje niyula Nyasaye yambukule sane ndakhatekha lomba nengonanga. And I think God loved Shosho so much. Shosho knew the last time she was leaving this earth. Because I remember asking my cousins, Shosho alisema nini akikufa? And the person was there just told me, Shosho said, Esembaranga omoyo kwanje kurulanga. How many of you can choose your death? That is my question to you today. So I am not there with my grandmother, but I am really, really, really grateful. Juu yeye alinipenda. Ungefanya makosa huko nje, Shosho angekwambia mundero mwana anje niwaketa kuhu kuhu alakanya abandu bosi mulatira khu mwana anje Sela ta, lakini mwakhola munzu mwaye nakhubora Sela munzu mwanje muno olasoma iBible, munzu mwanje muno yatsa mukanisa, munzu mwanje muno olakhola shino. Shosho really, really loved us. Shosho had 10 children, and all those 10 children, kila mtu atakwambia alikuwa Shosho's favorite. Nyinyi wazazi mko hapa, nani anaweza sema watoto wake wote wanajua mnawapenda? Not everyone can say that. So thank you so much for coming today to mourn my grandmother with us today. It is a life well lived. Shosho, I will always make you proud. Ulikuwa unapenda sana masomo, na I am here because I went to school. I am here. Everyone could not even call me because of the time zone. Shosho will call me at 5 a.m. Australian time. Omwana anje, omnyere kukhaire, eshalo sha masunga shengorwa shamira shire tawe. So today, while you go home, I'm going to ask you this. If the person you love the most today left you, are you going to be content with how you lived their life with them? Kuhu, ulale salama, umefanya kazi yako, umeishi vizuri na kanisa yako yenye Nyakora. Mimi hata sikujua ulianzisha kanisa, lakini you are an amazing, amazing mom, an amazing grandmother, and an amazing Christian. May you rest in peace. Asanteni.
Hello.
Yes.
Thanks, Ella, so much. Now, omwitsukhulu wa mama yetirano, omwana we mama yabere yamuchama sana. Kachira muluti nakhaywa khusunga imbakha yosi yosi. So, love and gentle strength in our lives. She taught us the value of unity, faith, and hard work. Her warm smile, soft prayers, and encouraging words shaped who we are today. We will forever cherish her stories, her laughter, and the love she has poured onto us. Her legacy lives in our hearts and will carry forward the values she instilled in us. That includes love, respect, humility, and perseverance. Thank you, Grandma, for being our guide and our comfort and our blessing. We love you always. Tribute from great grandchildren. We thank God for gifting us a great grandmother and a grandmother whose life was full of grace, faith, and kindness. Your legacy blooms in each generation that follows, including your fourth generation. May we continue to walk in your footsteps and make you proud. Rest in peace. We love you, Grandma. Luke Praise Hata.
Kwa ajili ya muda, hata nikisema majina mtasahau. Mimi ni dada katika Yesu.
Nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa moyo wangu. Na Nerea nilikutana naye kwa ajili ya msalaba huyo wa Yesu. Yesu alitubu dhambi vile mimi nilitubu. Kwa hivyo tulikutana kwa msalaba wa Yesu. Nerea ametembea vizuri sana na njia ya Tukutendereza. Kwa hivyo watu wa Mungu, Nerea amefanya kazi kwa kanisa. Nerea amefanya kazi kwa ushirika. Kwanza tarehe 2 walikuwa wakae kwangu kwa ajili ya ushirika. Na akanipigia simu akaniambia niko tu na shilingi 200. Na nikisema nikuje kwako sitapeana ile ambayo tunakuwa tunapeana. Kwa hivyo alituma hizo pesa kwa simu. Na kufika wiki hiyo ingine, sijui ilikuwa tarehe 10 ama tarehe 9. Ana mtoto hapa ambaye alileta kwa ushirika. Kevin sijui ako wapi. Kevin hayuko. Alitupatia Kevin kama ndugu. Anatembea na Kevin kwa ushirika. Kwa hivyo naomba familia ya dada Nerea, huyo mtoto muendelee kumwacha akiingia ushirika. Kwa ajili yeye tu ndio kijana ya ushirika ya Mumias. Muendelee kumwachilia aingie ushirika.
Asante Mama Ruth.
Asante. Tuimbe wimbo watu watukutendereza. Msimame. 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 Nina imani nitafika mbinguni kwa Baba yangu. Njiani kweli kuna vikwazo na mateso, lakini nguvu zangu zaongezeka nikimuona Yesu msalabani. Nitakaza mwendo hadi mwisho. Nitakaza mwendo hadi mwisho. Kaza mwendo, kaza mwendo, uvumilie hadi mwisho. Oh, Yesu yuaja. Tuachie hapo kwa ajili ya wakati.
Asante sana watu wa Tukutendereza.
Uileya emwikulu mwikulu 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 emwikulu ulimenya halala na Yesu. Mwikulu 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 alitsa akhuile yaho. Khwakhembe tsinyimbo tsya Yesu, khwakhasangale munonono. Eshibela syefwe siliwo, amasika shikahabe. Emwikulu mwikulu emwikulu mwikulu emwikulu ulimenya halala na Yesu. Mwikulu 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 emwikulu alisa akhuileya. Emwikulu mwikulu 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 ulimenya halala na Yesu. Mwikulu emwikulu mwikulu mwikulu alisa akhuileya.
Muri muno bakhulundu kunyala khwikhala hasi mwembe Mama Nerea kapi.
Wote familia ya Mama Nerea, ndugu zangu wote na dada zangu, hamjambo? Mlembe mwezi. Waislamu katikati yetu, salamu alaikum. Wakatolika, tumsifu Kristo. Mlembe Maria, wahebwa tsimbabazi mubakhasi, Maria Mtakatifu nyina Nyasaye, usabire fwe abononi bulano nenyanga khufwa. Ndugu zangu wa Pentekote, haleluya. Praise the Lord. The power of God is here today. Wangapi wamejazwa na Roho Mtakatifu? Asante wale ndugu zangu na dada zangu kutoka kwa hizi dini tuko nazo, zilianzia hapa Afrika, Singoro Maler, Africa Divine Church na wengine wote ndugu zetu.
Kutukha nikukunga eshishieno mulira lyo Mwami shimeta khushirwa riswa riswa. Waanglikana wenye wako tukute. Yesu, Yesu mwa Yesu olina musai musai kunasi Evasa Yesu mlokosi. Amasika ka Nerea karere buli idini, karere buli omundu. Kwa hivyo sisi wote tumewakilishwa na Mungu ameandaa mtumishi wake Baba Askofu the Right Reverend Dr. John Okude ambaye ni askofu wa dayosisi yetu ya Katakwa. Mmemkaribisha askofu wetu wa Mumias Dr. Joseph Wandere, yuko kule Mombasa kwa shughuli ya kazi, na tulipokuwa tunaomba atuletee baba askofu, Roho akamwelekeza kwa Bishop Okude. Makofi kwa Yesu. Na hapo hata roho yangu ikatulia, because askofu huwa ananibariki sana. Na hata wewe msonge mbele, hizo viti zijae, kila mtu nataka kusikia neno la Mungu. Jina langu ni Keyas Alfred, Diocesan Administrative Secretary. Poleni familia, Reverend Lois, Pamela mtoto wangu wa Kayo, Mama Margaret, Elfas, Morris Mkwasi wanje, Mwezi nenda akasianje mhai wa Conrad. Mungu awabariki nyinyi wote. Tusimame wote tupate wimbo mzuri ya kila mmoja wetu ili tumkaribishe Baba Askofu. Hata leo tena saa 9 saa 8 atakana awe mahali pengine ili atulishe neno la Mungu, tuwe watulivu. Asanteni sana kuja. Kwa hivyo Baba Askofu umekaribishwa Mumias. Thank you. Pia Yesu makofi Bwana.
Sana. Tusimame tu hivyo. Tubaki tu hivyo na tuombe. Baba Mungu wetu wa mbinguni, tunasema ni asante. Umetupa kibali katika uwanja huu na katika mji huu kwa uwezo wako na kwa jina lako, tunasema ni asante. Bwana, kwako hakuna kilicho kinyonge. Bwana, hakuna mpango wa kwako kama haujulikana, hauna sababu. Bwana Nerea ukamleta kwa mpango wako mwenyewe, ukamwongoza katika maisha yote aliyopitia. Ushuhuda ni kwamba akapita katika magumu, lakini Bwana mwisho mwisho akafaulu kweli kweli. Lakini Bwana baada ya kufaulu hivyo, Bwana pia ukaona kwamba aache ya dunia, kuna mazuri mbinguni kuliko ya duniani. Ukamwondoa katika uso wa dunia, amekuja roho yake mikononi mwako. Tumekuja kama mashahidi na Bwana, kila mmoja kutoka katika jamii na marafiki na kanisa wenzake, Bwana tumekuja kama ushuhuda. Bwana tusaidie sasa tunapojiangalia upande wetu, na kila mmoja achukue sehemu yake. Sema nami na useme na watu wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Karibuni wapendwa. Samahani kuleta mtindo mbaya kwa boma ya mtu. Ya, hiyo ni ya mtindo wangu ndio huo, wewe anajua. Lakini pia sijui kwa sababu ni Mwanglikana. Na nimeuliza ni Mwanglikana nije nifanye kazi ya Waanglikana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru ndugu huyu Akilemba. Ndugu simama. This man seems to be a Muslim. Si ni kweli? But this man pole pole was enjoying your music. Can you clap for this man here? Siwadanganyi, tunapenda kujifanya kwamba sisi tumefika mbinguni na tumefika na tukarudi juzi. My dear, we're not yet there. Ndugu yangu anakubariki sana. And I want to thank you so much. Yesterday I was speaking in a Muslim funeral jana. Nilihubiri katika ibada ya Waislamu kule kule kwetu. So sijuti kukutana na mtu kama wewe. Ukifurahia nyimbo zetu kwa sababu nyimbo hizi za Mungu. Na nikaambia watu ni jina tu ndio tofauti. Wakamuita Allah, mkamuita Mungu, mkamuita Nyasaye. Lakini ni Mungu gani? You people mnacheza na maisha haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama this is my man. Hebu kidogo nikuja tu huku kidogo. Mnaambiwa kwamba huyu ni nani, huyu ni nani wako? Alilala ni nani? Mamako, mother in law. Tembea pole pole hapa. Hagai yuko wapi? Hagai. Yes. That's the man. Kuja kwa Hagai, kuja. Hagai kuja. Huyu jamaa tulikutana afande sir. Afande sir. Yes sir. That's how we do our things katika kama. Just say hi because umefika mahali hapa.
Hai.
These are my men that I've led for the last 9 years as their team leader in the province. I'm the provincial Kama chair and also I'm the patron of the Western Region Kama. So tunakutana, tunaelewana na mambo yetu. Hakuna hasara. Wapendwa, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ninaitwa Askofu John Okude, natoka uaskofu wa Katakwa. Askofu akanipigia simu siku moja akaniambia, "Askofu, utakuwa wapi tarehe 31?" Nikaangalia taratibu yangu, nikamwambia, "Askofu, nitakuwa na kazi asubuhi mpaka karibu saa 6, unataka nifanye nini?" Akaniambia, "Ninakuomba kwamba uje Mumias siku hiyo unizikie mama mmoja Mkristo wetu kama utakubali." Nikamwambia, "Askofu, hii safari tumebebana, hakuna hasara, I'll come." Amina. Hakuna sheria. Na niko hapa. Salamu kutoka katika ofisi yangu, nimekuwa ofisi za mkutano. Tunapanga wakati wa kuondoka. I'm retiring very soon. So we pray one or two things. Kuambia watakao kuja kwa retirement service yetu, kwambia Yesu anatosha. Wapendwa katika Kristo, sitakuwa na mengi. Nilikuwa nikiambia Archdeacon na Vika na DS kwamba mlangoni kwangu kule Katakwa, president yuko mlangoni kwangu leo mchana. So itakuwa makosa kwamba na anajua kwamba askofu hapa hakuna amenipiga chenga. Inaweza leta dhambi katikati yangu na rais. Sasa nitaka nimalize, nikimbie, niambie rais karibu kwetu. Tumesikia ushuhuda mama huyu. Tumeona yale yaliyoandikwa chini katika hali yake kwamba mama Mkristo.
Tumesikia safari kutoka watoto wake, mahali amepitia katika safari hii ya maisha ambayo umeishi naye pia ameishi. Wakati mwingi nafika wakati najisahau, lakini katika yale ambayo nimesikia polepole, Nerea hakujisahau mahali alitoka. Hakusahau yale magumu aliyopitia. Wakati mwingi Wakristo wengi wanapitia katika magumu, yale magumu yanafanya waachane na Mungu waende mahali pengine tofauti. Alipoacha kama mjane, hakuacha ujane wake, alibaki kama wale wajane wa Biblia, akakaa ndani na akakufa ndani ya ujane. Bwana asifiwe sana. Na akakuza watoto wake na akawalea huyu miaka 8. Wewe ndio miaka 8 uliacha miaka 8 ama nani alitoka hapa? 8 years. Months my months. Wewe ndio miaka miezi 9. Kama ukaa kama Gen Z mwenyewe. Kaa tu hivyo. That's you. Tunataka tushukuru kwamba mahali amewaletea na amewatoeni. Wakati mwingi wanadamu wanashindwa kuangalia mahali wametoka. Amen. Wanakaza kuangalia mahali wanakwenda. Na nataka nigusie leo ule mahali hapa, ushuhuda wa Nerea ukusaidie wewe kuangalia kwamba umetoka wapi, upo wapi na unaenda wapi. Amina. Usichanganye. Neno langu nakuwa nataka nituongee mambo ya safari tunayotembea. Na katika safari hii nataka tugusie neno njia. Kuna njia mbalimbali ambazo zinaelekeza watu mahali tofauti. Na kuna namna nyingi ya kusafiri katika njia hizo. Vyombo vingi vinatumika katika wakati wa usafiri, lakini wote wanafika mahali wanataka kwenda. So leo Isaya atatuanzishia mahali ya safari, mahali ya njia, kwamba walio katika njia hawa ni watu gani Isaya anazungumza habari yao, na atazungumza habari ya wanadamu. Safari hii ni kwa wanadamu kama wewe, mchungaji kama mimi na wale wengine wote waliosafiri. Ndugu wangu mchungaji Chidiko, can you bring the message? What I read?
Ujumbe wa Nabii Isaya kifungu cha 35:9 kuendelea. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake.
Anza mstari wa 8.
Mstari wa 8, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake,
Bwana asifiwe sana.
bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Bwana asifiwe mchungaji Chidiko. Naacha mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Njia inayoelekeza watu. Unajua tukija wetu Western Kenya hii, hata kwetu kule Teso, mtu anakuambia hii njia inaenda wapi? Sio namna hiyo. Hii njia inaenda kwa Makoha. Hii njia inaenda kwa Okosi. Wenyewe wanasema njia haiendi, njia uelekee. So na pia tunaambia kwamba kuna njia itakayotuelekeza mahali. Mahali pale kutakuwa na njia. Na njia hiyo ina jina, inaitwa njia ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. A holy way. A holy path. Njia hiyo ni ya utakatifu jina lake. Na akataja jambo la pili kwamba wale wasio wasafi hawatatoshea njia hiyo. Amina. Bali kwa wale wasafirio, ijapokuwa ni wajinga, hawatapotea. Amina.
Amen.
Daktari, tashukuru hujapotea sana. Kwamba umefika udaktari tunasema ni asante. Lakini pia ukang'ang'ania njia, ukajua njia, unaheri wewe. Dada ya mama yake akafika mahala amefika kwa sababu njia hii aliijua mapema. Na mwenye njia anaitwa Yesu, akamuongoza, akamwelekeza katika machungu, katika magumu, akasimama kama mama mwenye imani. Wakati mwingi natumaini lazima Nerea nimekutana naye katika ushirika Mumias. Amependa kuja Mumias tarehe 1. Amewahi kuja Mumias eh? So kama amewahi kuja Mumias tarehe 1, nimemhubiria kwa mzima. Kwa sababu mara nyingi tarehe 1 Mumias, ushirika wa tarehe 1 wa Eastern Revival, nimekuwa mhubiri. So Nerea lazima usikie ujumbe wangu. Na leo nimekuja kuona kwamba nimeshahidi nikimlaza katika kaburi lake.
So neno kwako Wakristo mlio mahali hapa na wote, sio Wakristo, waumini wote katika imani yako, neno ni kwamba njia hiyo unayofuata inakuelekeza wapi? Njia hiyo uliyochagua inakupeleka wapi? Tena inasema njia ile ijapo watakaopita juu yake ni wakati wajinga, hawatapotea, hawatapotea, hawatapotea katika ile njia. Na Yesu mwenyewe akatangaza akasema nini? Mimi ndimo njia na ukweli na uzima. Mbona upotee? So tumekuja mahali hapa kwamba Nerea akachagua njia hiyo, akaitwa. Wajua watu wengine wanapenda kufanya mzaha sana watu wengine. Zamani nilikuwa nikisikia watu wamesema wameokoka, nilikuwa nikisikia neno hili. Leo watu wa chai wanaenda wapi? Watu wa nini? Watu wa chai. Mnaposikia baadaye kwamba kama kuna ushirika kwa dada siku fulani Jumatano amependa Alhamisi ama Ijumaa, sasa wale wanaotazama kule kando wamewapeni jina. Mnapopita na kutembea kwenda kutukutendereza wao katika alama yenu nyuma yao kwamba watu wa nini? Watu wa chai. Imagine hivyo ndivyo umetaja watu wengine katika neno, katika maneno yasiyo maneno yao. Wanakaza kutengeneza maisha yao iwakubalishe machoni pa Mungu siku nyingine, na wewe unang'ang'ana kuangalia chai. Ndugu, angalia jambo lingine. Bwana asifiwe sana. So mstari wa pili wa 9 ukasema ni mchungaji.
Mstari wa 9 kulingana na andiko, hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo.
Bwana asifiwe sana. Kuna neno katika Wateso, katika Kibiblia Kiteso. Haisemi kama watakwenda. Unajua watu wawili wanapotembea jioni njiani, ukienda mjini pengine town, ukienda pengine katika vijiji vyetu, watu wasio na shughuli nyingi, jioni wanatoka katika nyumba yao, wanatembea polepole njiani. Wazungu wanapenda kutembea wakishikana mikono, si ni kweli? Wanatembea pole. So hivyo ndivyo taambia kwamba wale watakaopita katika ile njia ambayo haina simba wanatembea polepole wakienda mbele za Mungu wao wakati wa mwisho. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu njia hawajapotea, hawajapotea. Wanajua njia. Wamejua njia. Na wakakubali kupita katika njia hiyo kwa machungu. Wakakubali gharama ya njia hiyo. Gharama yake ni kwamba wamjue Yesu, wamuite Yesu, na matusi yote ya kumjua Yesu wakakubali. Amina. Jambo la pili waliotaja watu kutendereza, wakasema hao ndio wamewaua watu sana, hasa sasa wamekimbia kwa Yesu. Mimi nilipookoka nilikuwa na miaka 19. I was 19 years. Na sikumbuki hata mwanafunzi mwenzangu sikudhani kwamba nilimtega chini akaanguka siku nyingine katika mchezo. Lakini kutajwa kama ni wauaji nikashangaa ile maneno. So sisi ambao tunasafiri katika njia hii, katika hali unayosafiri kama mwanadamu mbele za Mungu utaenda siku moja, safiri kwa hekima, safiri polepole, ukitia wengine moyo kama ndugu, usikate tamaa, safari bado iko mbele. Amina. Lakini baadhi yetu badala ya kusafiri katika njia hizi, tumeamini kwamba mahali umepita hata umefika. Na kuna kanisa napenda kuitaja kila mara, inaitwa Rofeny. Rofeny inapatikana hapa Mumias pia. Rofeny, eh? Hey. Rofeny, that's the best word, is a Luo word wanapenda kutumia. Wao wanapenda kusema wao wanaita Rofeny Polo Piachi. Sasa naweza kutafsiri hiyo kwa Kiswahili? Polo ndio maanisha nini kwa Kiswahili? Mbinguni direct, that's the word I'm looking for. Yes. Wao wanasema wao ni kanisa mbinguni direct. Kwa sababu wamejiamini kwamba katika njia yao simba hakuna. Matendo yao wakamfanya wamemjua Yesu. Yesu ataondoa hatari zote njiani, vikwazo vyote njiani, watapiga salamu na kufika mbinguni. Ndugu ile mwingine sasa. Unasoma wapi ndugu yangu? Tuongeze, twende.
Ufunuo 13 sura ya 13 kuanzia mstari wa 13. Naye akafanya ishara kuu.
14, 14, 13, 14, 13.
14:13. Inasema hivi: Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, wamebarikiwa wale wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, watapumzika kutoka katika taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatawafuata.
Bwana asifiwe sana. Amina. Ndugu zangu, tunapangana mambo haya yote, kinachohitajika mbele za Mungu baadaye ni matendo yetu. Amina. Waimbaji, hata tukiimbia watu vizuri, nyimbo nzuri namna gani, nyimbo zetu hazijawafariji wengine waingie, lakini tunasema kwamba esie na wenye shida. Matendo yao yatawafuata. Matendo yako, matendo yangu, matendo yetu wachungaji, tunawaambia habari ya matendo haya, sababu hiyo ndio wimbo wetu wachungaji. Tunawaambia habari ya matendo. Matendo yetu yatatupeleka mbele za Mungu. Amina. Ndugu Muislamu, sio dini, ni matendo. Ama matendo hayakupeleki, kama ya matendo ya Waislamu ni tofauti. Ni yale ile Mungu anataka. Ni matendo, sio kitu kingine tofauti. Kwa sababu yule Mungu ni mo. Nimwambia jina kwa wanaita Allah, walio wakamuita Nyasaye, wengine wakamuita wewe, wengine wakamuita sijui ngaituka sisi tukaite deke. Dede? Lakini Mungu mo. So ndio huyu tunaambia kwamba mbele yake kitakachotupeleka mbele yake ni matendo yetu. So dada, ng'ang'ana kutengeza maisha yako. Ng'ang'ana kutengeza hali ulio nayo. Ng'ang'ana kutengeza dhambi ulio najua ulitenda, ili Mungu akuweke kwa kibali na msamaha. La sivyo tutatembea safari ngumu duniani, tuteseke mateso ya dunia na pia mbinguni tuteseke, ambaye ni hasara. Kuna wimbo hata kutendereza inapenda kusema hasara, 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 hasara kanwa Yesu miaka mingi, lakini upotee milele. Ni hasara? Ni hasara wa Kristo na dini zenu na imani yenu. Ni hasara. Nimekuja kukumbusha leo kwamba dada yangu, ndugu yangu, ujitie moyo, jitengeneze, ujiangalie. Hapana angalia watu wengine na njia zao, njia yako na njia na matendo yako. Amina. Nerea ameenda na matendo yake peke yake. Hata hukumiwa na matendo ya mtoto wake wala matendo ya mume wake, matendo yake yataenda pamoja naye. Amina. Tumetajwa hapa kwa mama mkarimu sana katika ile hali yake. Kwa hiyo mimi nimekaa katika maisha haya kama mchungaji, na nimejua vile watu wanatesa watu wengine katika maisha haya. Upatikane kama mjane sasa ndio umekuwa wimbo wa kijiji. Upatikane sasa umekuwa sasa mume amekuacha bila kitu chochote, sasa umekuwa sasa ndio kila mtu anakuangalia. Mtama ya mtu ikipatikana tu mahali ipotea, maana wanasema he, yule mjane tu lazima amechukua. Wa Kristo, tengeza maisha yako na matendo yako, ili kwamba Mungu akubadilishe mbele zako wakati wa mwisho. Amina. Maliza ya mwisho twende. Ndugu, maliza mwisho. Our last reading.
Tumalize mstari wa 10.
The reading, Revelation 4, Revelation 7.
Revelation 7.
7. I think I gave to you, eh? 7. 7 9.
Ufunuo 7:9. Baada ya hii nikikatazama, na hapo mbele yangu palikuwa na umati mkubwa wa watu ambao hakuna yeyote awezaye kuhesabu, kutoka kila taifa, kila kabila, kila jamaa na kila lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya Mwanakondoo. Walikuwa wamevaa mavazi meupe na walikuwa wameshika matawi ya mitende mikononi mwao.
Wachia mahali pale. Hapana mchungaji. Maneno mawili. Usiketi. Haya sasa tumesafiri. Si ni kweli? Safari imetutoa katika njia. Na baada katika njia sasa tukafuatiwa na matendo yetu. Matendo sasa yametupeleka langoni. Amina. Sasa kule sasa naanza kuulizana. Bwana asifiwe sana. Tumefika langoni, tumefika sasa mbele ya mwenye kuwafanya uamuzi.
Just taja tu mstari mmoja, just the first line of the verse 9.
Baada ya hili nikatazama, na hapo mbele yangu palikuwa na umati mkubwa wa watu ambao hakuna yeyote awezaye kuhesabu.
Bwana asifiwe sana. Inakaa walio pia walikuweko tu. Na natumaini walio pia walikuweko. Hata Wateso walikuweko. Kama ni lugha walikuweko. Kama ni rangi walikuweko. Kama ni imani walikuweko. Ndugu Muislamu, hakuna mbingu ya Uislamu. Ile ni mbingu mo. Kwa sababu ni Mungu gani? Moja yule. Asiwadanganyi, ni Mungu ni mmoja huyo. So kila mmoja, kwa sababu itakatupeleka mahali pale ni matendo yetu. So njia yako, imani yako, imeangana na njia yako, imekuweka katika matendo. Sasa matendo ndio haya, imekuleta mbele za nani? Mbele za Mungu. Kuna swali hapo chini. I like the question. Hapo chini enda tu kidogo verse 10.
Verse 10 inasema, nao walikuwa wakipiga kelele kwa sauti kubwa wakisema, wokovu una Mungu wetu, yeye aketie kwenye kiti cha enzi na mwanakondoo.
Songa 12.
12 yasema, wakisema.
Ni 13.
Kisha mmoja wa wale wazee 24 akaniuliza, ni nani?
Hiyo hiyo sasa. Hawa wanaopiga kelele hawa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanaopiga kelele hawa ni kina nani? Endelea sasa.
Ni nani hawa waliovaa mavazi meupe, nao wametoka wapi?
Bwana asifiwe sana. So tayari wamefika mahali kubadilishwa, wameingia ile changing room, wakavika mavazi meupe ya kutoshea mahali watakana waende mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa sababu wote wamekuwa washindi, kwa sababu wote wamefaulu kwa washindani na kuingia katika kiti cha uzima wa milele. Sasa wanaulizwa sasa, na sasa hawa nao wenye mavazi meupe ni kina nani? Na wametoka wapi? Sasa inauliza wametoka wapi?
Yes. Nao wametoka wapi?
Bwana asifiwe sana. Wametoka Uluyani, wametoka Anglikana, wametoka Pentekoste, wametoka katika Uislamu, wametoka kwa imani zao. Bwana asifiwe sana. Hakuna ukora. So yale matendo ambayo tumeyataja kule nyuma, sasa imeelekeza mahali pale. Waliotenda mazuri, walingangana na matendo duniani, sasa matendo yamewaleta mahali kuna matumaini. Maliza.
14, nikamjibu, Bwana, wewe wajua. Naye akasema, hawa ni wale waliotoka katika ile dhiki kuu, nao wamefua mavazi yao katika damu ya mwanakondoo na kuyafanya meupe kabisa.
Acha mahali pale. Wametoka wapi? Wametoka kwa klabu.
Dhiki kuu.
Wametoka mahali wanasema sina taabu. Wacha wazee wengi hapa walifanya kazi zamani, mlikula raha kweli ya dunia hii na vitu vya dunia. Si kweli? Anajua nyumbani kwake kuna shida, watoto wasomi, mke anatembea na nguo, anatembea na nguo moja, akienda baa anakaa juu namna hii, anaweka kibukuja, anachora namba 4, anawaambia wengine sina nini. Ndugu, hawa jamaa kutoka mahali pale, hawajatoka mahali pale, ile dhiki yao sio ndio hiyo. That he needs to know you. Amen. Sasa hawa wametoka mahali pale katika dhiki za dunia, kejeli, madharau, kutukanwa, kutengwa. Jamii ya Waluhya na watu wa tabia yao inapenda kuwa mbaya. Mjane wewe uruhusiwi kwenda kwa watu wengine hivi hivi. Si ni kweli? Tabia mbaya sana. Tunawatenga wengine na kumbe ujane unatusubiri na sisi pia. Kama namna gani? Tunatukana wengine, kumbe shida tunaotukania wengine inatusubiri kule kwingine. So inasema hao na mavazi meupe wametoka katika ile dhiki ya dunia na wamevua mavazi yao kwa damu ya mwana nini? Ya mwana kondoo. Na wako wapi? Wako sokoni Mumias? Ama wako kule kwa ng'ombe chini huko? Ile soko ya chini ile magari? Mambo leo.
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Na kumtumikia usiku na mchana katika hekalu lake.
Bwana asifiwe sana. Dada, hapo ndipo utakuwa mwisho wa safari yako, ng'ang'ana na mai ile njia imekufikisha nyumbani salama. Amina. Njia hiyo hukuogopa giza, hukuogopa matusi, hukuogopa kusengenywa, ukakaza mwendo katika ile njia, ukatiwa moyo. Baadaye ukaujiwekea matendo mazuri katika hiyo njia yako. Sasa matendo sasa yamekufika nyumbani wako mbele ya kiti cha nini? Cha enzi cha Mungu. Unamtumikia mchana na usiku. Jitie imani, jitie nguvu, ondoa wasiwasi na hofu, usijifanye kwamba ati wewe ndiwe, you are nothing. Bwana asifiwe sana. All of us were told with the Suleiman anasema is vanity of vanity. Maliza ndugu, twende tuketi.
Naye aketie katika kile kiti cha enzi atakaa pamoja nao na kuwalinda. Kamwe hawataona njaa.
Acha mahali pale. Atakaa pamoja nao. Ile ingine, Biblia ingine inasema sasa huyu Mungu wao atatandaza hema.
Yes.
Kwa tandazia nini? Hema kama hii. Hii hema hii ni shilingi 50 kukodesha. Wajua ukikaa kuja kukaa kwa hii hema unafikiri wewe hii imeletwa shilingi 20. Na hema ya Mungu inakaa zaidi ya hii. Bwana asifiwe sana. Na zulia ya Mungu inashinda zulia hii ya mwanadamu. Anasema atawatandazia hema. Na kwa fanya gani? Na kuwalinda. Hawataona tena njaa wala kiu na wala chochote. Bwana asifiwe sana. Asante mchungaji. Asante. Wapendwa, safari tumetoka. Safari tumetembea. Njia tumepita katika njia. Katika njia kila mtu ang'ang'ana, akachukua matendo yake kama kuchuna maua njiani ama matunda njiani, ukaweka katika kikapu cha safari yako. Na katika ile safari ya matendo yako na kikapu chako ikakaa matendo ulimpelekea Mungu. Na matendo kufika mbele za Mungu ukaonekana una matendo ya kutosha. Sasa wewe ukaonekana katika wale waliovikwa mavazi meupe, ukaambiwa una heri. Bwana asifiwe sana. So ndugu zangu, kwa Nerea siku ya leo, jitie moyo, ujiangalie mwenyewe safari yako, matendo yako, kama yatakubalisha mbele za Mungu, kama wewe ndio ungeenda kama Nerea. Kwa hiyo watu wanapenda kusema fulani amekufa. Lakini tujiulize kwamba kifo hicho kama ingekuwa ni changu. Amina. Hata hawataki hiyo. Sababu kusema kwamba yeye fulani afire. Lakini kama kifo fulani ingekuwa ni wewe mwenyewe, haungesema jambo. So jitie moyo katika safari hii, ujitengeneze. Weka matendo katika safari yako. Baadaye utakapoonekana umetoshea, utavikwa mavazi meupe. Na wengi watauliza wametoka wapi? Gharamia safari yako, gharamia matendo yako, gharamia imani yako, na baadaye Mungu atakubalisha mbele zake katika Yesu Kristo. Bwana wa amani awabariki.
Tusimame tuombe.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika utatu wako tumesikia neno lako, neno la nguvu, neno la uzima, neno la uponyaji, neno la msamaha, neno la ufariji, likapata sehemu katika maisha yetu, na kila mmoja wetu akapate kupona kutokana na neno hili, na familia hii Mungu ikaendelee kupata nguvu na faraja itokayo kwako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Asante, nitaketi kidogo nipeane
Mechi ya wajukuu bado.
Akisema Mama Nerea alikuwa msafi, hao mama ni wasafi, wameng'ara kutoka juu mpaka chini.
Juu ya sanduku. Bali na ikhabi kwaya. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba, mfalme wa amani, Mungu ishie milele. Wamama wamekusanyika hapa kwa upendo mkuu kwa ajili ya mama yetu Nerea. Haya maua yanaonyesha upendo walio nao kwa maisha ya mama, na mwenyewe ukatuambia kwamba itafika wakati tutapata kunyauka. Basi maua ni ishara ya upendo, na mama alikuwa anaishi katikati mwetu aking'ara, na umefika wakati wake wa kunyauka na kurudi kwako. Ukazidi kuwalinda watoto hawa na mmoja ambaye amekuwa katika maisha yake. Tunapolia tukumbuke ya kwamba kuna wakati wa kila siku, wa kila kitu, nasi tunalibariki na kuliinua jina lako, manake unatenda kila jambo kulingana na mapenzi yako. Tunakuhimidi, tunakuinua, na ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Naomba familia mbaki hivyo hivyo, dakika moja tu askofu aombe, sababu tungependa ashughulikie jambo lingine la dharura tu, ndio muendelee wa mama.
Kwaya msaidie wimbo huu stanza moja. Yesu msalaba wangu sasa nimejitwika, nikuandame Bwana wangu, wengine huepuka. Sina tamaa ya mali, mali ya ulimwengu, mimi ni tajiri kweli, ni mrithi. Familia na wakabidhi mikononi mwa Mungu sasa. Bwana anajua kuwasimamisha na wasimamisheni. Mama Nerea safari yake amekamilisha. Amewatendeeni mema katika safari ya maisha yake. Kila mmoja sasa achukue sehemu ya Nerea katika maisha yake kwa kumuiga kwa imani na kwa matendo, ili maisha yako ipate kibali machoni pa Mungu. Na Mungu huyo alimuongoza na kuelekeza Nerea, akuelekeze wewe kama mtu binafsi. Na wasogezeni kwake wewe Mungu wenu, kwa aliye na wasimamishe na kuongozeni tangu siku ya leo baada ya Nerea kuzikwa. Kila mmoja wenu tumaini lako mwekee Mungu, njia zako na mipango yako mwachie Mungu na atakutendea. Mungu wetu, kubali maombi yetu kwa ajili ya familia hii, kubali maombi yetu kwa ajili ya wote walioshuka Bwana katika mji kwa ibada hii. Waliposikia neno lako Bwana, kila mmoja katika moyo wake awaza iliyo yake. Bariki familia hii, bariki maisha yao, bariki moyo wa Nerea. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Thank you so much familia. Daktari na timu yako, engineer ulisema engineer yako wapi? Engineer yoga. Engineer, thank you so much. May God bless you. You do your work as an engineer, may God bless you. May you make this family prosperous, and may he prosper you. And always search for this lady searched. Sikia vizuri. Search for what she searched. And that's why she came to where she is. And may you go her route. Na Bwana akubariki. Thank you so much engineer. Daktari, mbarikiwe sana na mtendeane mema. Wapi mchungaji huyu? Mchungaji wako wapi? The priest. Mwinjilisti, Mwinjilisti ako Kenya gani? Mwinjilisti, there are several here. Mwinjilisti, Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwe sana. Mchungaji, na Bwana watende mema. Safari tunafanya, tumeamua kufanya kazi. Na Bwana wapelekeni salama. Bwana walinde na Bwana watende mema. Amina. Bwana wabariki. See you again.
Asante. Kila mtu atachukua ua lake, alafu tutangojwa kupangwa kwa laini. Tutafuata sanduku kuelekea bomani ili kumpumzisha mama. Asante.
Familia mwache
Boys, songa tu. Wajukuu, zunguka hivi mwende hivyo, mwende hivyo. Zunguka hivi mwende hivyo.
Bado anawekewa viti. Barumbere. Wachana nao, wacha tuombe. Tunataka tulibariki kaburi hili mahali ambapo ameandaliwa mama kupumzika, na tuombe. Mungu Mwenyezi uishie milele, tuomba kwamba utakaze maji haya ili yatumike kutia wakfu katika kaburi hili. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwamo kwako makaburini umefanya makaburi yote ya waumini kuwa matakatifu. Twaomba mwili wa mama yetu mpendwa Nerea ulale ardhini kwa amani na afufuke pamoja nawe kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na sasa twabariki na kutia wakfu kaburi hili kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Thank you. Sasa mtasaidia na make sure hizi kamba zimeshika vizuri, msaidiane muweke juu.
Ushers, do it. Songeni nyuma. Songa tu nyuma. Utawahitaji baadaye, songa tu. Utawaita. Songa. Nani songa? Shika tu handle.
Katikati, katikati ya
Wewe toka. Hizi bwana ni COVID. Sio vitu vinavyotengenezwa Nairobi ama. Usiende mbele. Sawa. Nani check kwanza? Wacha check kwanza. Songesha kidogo. Kidogo tu. Ah.
Tuendelee na ibada. Bwana uturehemu. Bwana uturehemu. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana.
Naye Roho asema, naam, watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Hivyo basi, tukimwamini Mungu atupaye neema bila kiasi na thawabu ya utakatifu kupitia kwake Yesu Kristo, twakabidhi roho ya huyu mama yetu Nerea aliyetuacha katika mikono yake ya milele, ili amchukue nasi twarudisha mwili ardhini.
Imba tu.
Udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi. Kwa wale wote waliokombolewa na Mungu, tumaini letu ni ufufuo wa milele kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, atakayegeuza mwili wetu usiodumu ili uweze kufufuliwa kama mwili wake mtakatifu kulingana na uwezo wake mkuu alioutumia kwa Kristo alipomfufua kutoka kwa wafu na akamketisha mkono wa kuume juu ya amri zote na mamlaka, uwezo na miliki milele na milele.
Ndio maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kumtumikia Mungu mchana na usiku katika hekalu lake. Naye aketiye juu ya kiti cha enzi atatandaza hema lake juu yao kuwalinda. Hawataona tena njaa wala kiu, jua wala joto kali halitawachoma tena, kwa sababu mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atakuwa mchungaji wao, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji ya uhai. Naye Mungu atayafuta machozi yote machoni mwao. Na sisi wote kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuna ujasiri kuomba.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu alinde hii familia, ili Bwana ukawatunze na ukawarehemu siku zote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Leta msalaba. Kuna ile Hii mtaweka baadaye, tutaiweka zote pamoja hapa. Msalaba huu ni ishara ya kwamba aliyelala hapa ni Mkristo. Utakuwa ni ujumbe kwa wale watakuwa hai mara kwa mara, hata wakipita hapa itakuwa ni injili itakayokuwa ikiendelea katika boma hili. Nasi twaweka msalaba huu katika kaburi hili kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tutaiweka baadaye. Sawa. Kabla tujafunga na maombi ya mwisho, kifungu cha 33, nitaomba kwaya itaimba, ili naona mko karibu familia, mtaweka maua tu kando, alafu nijulishwe kama nimeona ni ile ya kukoroga, si ndio? So mpatiane familia mahali watashika mchanga kidogo waweke, ili nao pia wachangie kuzika mama, alafu maua mtayaweka hapa. Kuna pakio ama kitu yoyote ya kuchukua mchanga?
Wanaleta.
Haya, kwaya mtaimba kidogo. Remo lwimbo la mfuchirisanie bulayi. Sio lazima mtafute pakio. Inama hapo chini kuna mchanga, okota tu kidogo.
That's good.
No, kidogo, ka kitu kidogo sana.
Chota tu mingi bwana. Chota tu mingi.
Tupa, tupa tu. Kidogo. Wamemaliza, wacha tu. Ngoja wamalize kuweka mchanga nani Morris. Morris ngoja. Haya sawa. Okay. Haya wekeni. Maua mtaweka tu chini. Sawa. Ukishafanya hivyo, Mothers Union mchukue hayo maua mtoe hapo. Mothers mchukue maua mtoe hapo. Songeni nyuma kidogo tafadhali. Haya, naweza kwenda kwa wamama mchukue maua.
Songeni nyuma, songeni nyuma. Pita na huku. Pita na huku chini. Songeni.
Songeni straight, nyuma hivyo hivyo.
Toka hapo. Toka nyuma. Songa tu, songa.
Tunataka watoe carpet na walete ile slab.
Songa kidogo tu, ni kidogo kawaida.
Itabidi mfungue hapo sababu hiyo slab ni mzito.
Songa kidogo sasa.
Kubali watoe carpet. Na hiyo utafaulu kuinua. Vunja tu ikuja hapa, vunja tu mpaka hapo.
Wanasema msonge mnarudi mnarudi.
Ni mwenya. Sababu mko na hii. Haya, mtu akuje kumsaidia mchanga. Nenya mkomi msalaba kuna hali ya. Kwa kunyala kwema kuja kulo.
We wanted it to go down here.
Haya, jaribuni tuone. Saidianeni maarifa mpaka iende juu.
Kona hasi kabisa. Is it okay? Excellent. Haya, sasa hiyo slab watu waweke kifua. Wenye vile batsie bari nibacha straight. Zinaweza katika bwana. Ilitengenezwa na huyo engineer hii. They would have tested kwanza. Alafu tena mimi naogopa hiyo ni binding. Binding inaweza rudi. Ndenya batsie bari abandu bali. Haya, sawa. Wanaume ni ngumu. Ehe, hiyo kitu ni mzito. Hiyo kitu ni mzito. Hiyo ni weight.
Hiyo joint pia ilikuwa hapo ndio maana. Ilikuwa kwa joint.
Sawa.
Songa nyuma. Songa nyuma hivi.
Ndio sababu nilikuwa nimeweka ile
Songa nyuma. Songa nyuma.
Ile mbende mwenyewe lazima munda yenye kwesena. That's why I wanted waende hivi na wanakuja tu wakitembea. Ilikuwa itoke huko. It would have been very easy. Haya, wekeni tu akili mkuje pole pole. Sasa mbele murwe. Sawa tena. Haya, twende. Haya, wengine waruke wakuja wasaidie ng'ambo hii. Abantu betsere no mwingine. Halo, halo, haya tusikizane. Leteni msimamishe hapa. Watu wengine wavuke ng'ambo ile washike hii. Hivyo hivyo, pole pole, we will fight. Pole pole, sawa sawa.
Wewe, songa kidogo nyuma.
Hivyo hivyo. That was the point. Lano mbalange. Bala. Sababu mshiki kidogo.
Beba tu vitu kwanza msindikize.
Iende huko.
Wabebe tu kwanza.
Iende
Haya,
Haya. Hello. Sikizeni tu, ngojeni, tulieni. Tukishafika hapo, nataka tuachie ili mfanye pole pole. Pole pole. Wacha tumalize ile ombi la mwisho ili muwe na wakati tu taratibu mmalize. Sawa?
Haya, tuombe.
Kwaya.
Tuombe, tuombe, tusonge karibu familia. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu Baba kwa kazi nzuri ya mama ambayo imefanyika siku hii. Wote ambao wamehusika, Mungu kawape baraka. Na kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba au kufikiria. Kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa na katika jamii hii katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele.
Amina.
Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi sasa na hata milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nao muachie mafundi familia, tuende kwa nyumba ya mama, eh? Watakuwa mbele, mtuonyeshe nyumba iko wapi.
Hapa
Sasa.
kula.